Mimi kuna wakati napata ujumbe ile ile, unaona video yangu nimetoa ya nani, ya kuhusu wanawake wa Ulaya wanavaa suruali, si imetembea ile, basi wamelipuka hao, na nilisema katika ile video watalipuka, wamelipuka. Habari zinanifikia mpaka wengine wanasema huko timu Abdulhamid, eh? Mimi siwezi kumsikia huyo, mimi simsikiaje. Sasa kama nisikiage mimi kwanza sikujui aslani. Wewe unifaidisha nini? Mimi sifaidiki. Wewe kunisikia kutonisikia sifaidiki. Mimi kitema chiche zangu napata thawabu kwa Allah. Mpaka wananiita majina ya Kifaransa ya ajabu ajabu, shehe. Yaani wanajifanya wazungu. Sema ushia na ushie anajijie watu. Asi maneno ya kizungu shehe. Eti ushia anajijie watu. Asi maneno ya kizungu, sio maneno ya wazungu hao. Yaani mimi kusema kwamba ukivaa suruali ni motoni, ndio nimekujijie. Mwanamke ukivaa suruali ni motoni, nimekujijie wewe. Hautafautishi kumwambia fulani bin fulani mtu wa motoni na kitendo fulani cha motoni, unashindwa kutofautisha. Wewe hujui kama wazungu wanakula nguruwe sana, ndio maana wanakuwa wanasema sema maneno ya maajabu ajabu. Sasa unafuatilia maneno ya kulaji nguruwe au unaona ilaga, utakosa aje kuila na wewe unakula? Kama hauili nyama unakula mafuta ya nguruwe. Kama hauli mafuta ya nguruwe, huko kwenye duka unafanya kazi dukani, unawapa watu nyama ya nguruwe, au unatumika kwenye nyumba za wazee, unawapa wale wazee wazee nguruwe na pombe, utakosa aje kusema maneno kama hayo? Na wewe umepata moshi wa nguruwe. Akakasirika, eti mimi nawashishia watu haya maneno ya kizungu haya, wazazi, maneno ya wazungu makafiri. Subhana.